Wapendwa wa Mwenyezi Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Nitumie nafasi hii kuendelea kukukaribisha katika mwendelezo wa majifunzo yetu katika mfululizo wa masomo haya ya wito wa Bwana. Mimi ninayekualika ni Mchungaji Fulgence Mangosongo, ni mchungaji katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Leo tena liko somo jingine la pekee lenye kichwa kinachosema wito wa kuujua wakati sehemu ya 4. Wito wa kuujua wakati sehemu ya 4. Na kabla tujaendelea, tualike uongozi wa Mungu kwa njia ya maombi. Na tuombe. Baba yetu mwema uliye mbinguni, mimi na mtazamaji na msikilizaji tupo tayari sasa kupokea kutoka kwako kwa mguso wa Roho Mtakatifu, na hivyo tunakubali kuwa chini ya ukufunzi wa Roho Mtakatifu ili tuelewe ulioyakusudia tuyaelewe. Tusaidie sasa, mbariki mtazamaji na msikilizaji kwa jina la Yesu, amina. Wito wa kuujua wakati sehemu ya 4. Masomo haya ya wito wa Bwana yamejengwa katika Shuhuda kwa Kanisa Gombo la 5, ukurasa wa 716, paragrafu ya pili. Roho ya unabii inasema, wakati ulimwengu wa Kiprotestanti kwa mtazamo wake unafanya makubaliano na Rumi, hebu tuamke na kuelewa hali na kuona mashindano yaliyo mbele yetu katika uhalisia wake. Hebu walinzi sasa wapaze sauti zao na kutoa ujumbe ambao ni ukweli wa wakati huu. Hebu tuwaoneshe watu wapi tumefika katika historia ya kinabii na tutafute kuamsha roho ya Uprotestanti wa kweli. Mwisho wa kunukuu. Hilo ndilo lililofunuliwa kwa nabii, naye analiwasilisha kwetu kupitia maandishi yake. Na hili ni agizo ya kwamba wakati ulimwengu wa Kiprotestanti kwa mtazamo wake unafanya makubaliano na Rumi, na kusema ukweli wameshafanya makubaliano. Dalili zinaonyesha wazi kabisa wakati wowote wanatangaza sherehe ya Jumapili. Na kwa sababu hiyo basi, sisi kama walinzi tunaaswa, tunatakiwa tupaze sauti na kutoa ujumbe ambao ni ukweli wa wakati huu, na tuwaoneshe watu wapi tumefika katika historia ya kinabii, na tutafute kuamsha roho ya Uprotestanti wa kweli. Kwa ninatimiza wajibu wangu kama mlinzi kupaza sauti ya kwamba sasa ni wakati wa mwisho. Yesu amekaribia kurudi. Yale matukio ya kinabii yatatimia kwa kasi sana mbele ya macho yetu. Na huu ndio wakati wa kuamka. Huu ndio wakati wa kumtafuta Mungu. Na hivyo ninapopaza sauti, ninakuwasilishia ukweli wa wakati huu. Na ninayo furaha kukualika tunapoendelea kushirikiana katika kujifunza pamoja somo hili la wito wa kujua wakati sehemu ya 4. Tuangalie kidogo katika kitabu katika nukuu nyingine inayotuleta kuizingatia umuhimu ama kutoa umuhimu katika kitabu cha Mathayo sura ya 24. Katika kitabu cha Roho Nabii cha Gospel Workers ukurasa wa 148 paragrafu ya pili, nabii anasema hivi: sura ya 24 ya Mathayo iliwasilishwa kwangu tena na tena kama jambo ambalo linapaswa kuletwa katika tahadhari ya wote. Leo tunaishi katika wakati ambapo utabiri wa sura hii unatimia. Acha wachungaji na waalimu waeleze unabii huu kwa wale wanaowafundisha. Na mimi ninatimiza agizo hili, ninajaribu kukuwasilishia utabiri wa sura hii kwa kuwa niko hapa kama mfundishaji, kama mhubiri, ninapaswa kukuwasilishia ukweli huu. Nukuu inaendelea kusema, waache nje ya mijadala yao mambo yenye athari ndogo na wawasilishe ukweli utakaoamua hatima ya nafsi. Tulisoma Mathayo sura ya 24, tuliangalia katika masomo yaliyotangulia na tulijikita katika Mathayo sura ya 24 mstari wa 15, kusimama kwa chukizo la uharibifu. Zamu hii kama sehemu ya ukweli maalum wa wakati huu, ninakuwasilishia nini kilichokusudiwa, nini Mungu ametaka tukielewe katika Mathayo sura ya 24, na sasa tukijikita katika fungu la 34. Katika Mathayo sura ya 24:34, neno la Mungu linasema hivi: Amin nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia. Yesu alisema katika Mathayo 24 mstari wa 34 ya kwamba kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia. Tunatafuta kujua alimaanisha kizazi kipi, na kwa sababu roho ya unabii katika kitabu cha Pambano Kuu tunaambiwa ya kwamba alizungumza wakati ule akimaanisha nabii mbili. Basi alimaanisha kizazi cha wakati ule, wakati anazungumza akiwa anamaanisha kabisa wale waliokuwa wakimsikiliza kile kizazi kisingepita, lakini kwa sababu pia alimaanisha uangamivu wa mwisho wa wakati, bila shaka alimaanisha pia kizazi cha mwisho wakati wa ujio wake. Sasa tunataka tuchambue katika Pambano Kuu UPH 2023 ukurasa wa 27, maneno ya uzima katika roho ya unabii, nukuu hii katika roho ya unabii inasomeka hivi: unabii wa Mwokozi kuhusu kumwagwa kwa hukumu juu ya Yerusalemu una utimizo mwingine ambao kwao ukiwa ule ulikuwa kivuli hafifu tu. Katika kile kilichoupata mji mteule, tunaweza kuona uharibifu wa ulimwengu ambao umekataa rehema ya Mungu na kuikanyaga sheria yake. Na mimi nikuulize swali mtazamaji, unapotafakari. Je, ulimwengu uko kasi kiasi gani kuikanyaga sheria ya Mungu na kubadili amri na kuipitisha sheria ya Jumapili itunzwe kama siku takatifu na wakati ni siku ya kawaida? Ulimwengu uko kasi kiasi gani? Kwa hiyo uangamivu wa Yerusalemu kwa wakati ule umebeba maana nyingine pia ya uangamivu wa wakati wa mwisho kwa wale wote wanaoikanyaga sheria ya Mungu na waliokataa rehema yake. Kwa hiyo tuangalie sasa, tuanze kwa kuangalia nabii hizi mbili zimetimiaje ama zinatimiaje. Kumbuka wakati Yesu anazungumza habari ya maangamizi ya Yerusalemu, wakati huu alikuwa anamaanisha uangamivu wa wakati wa mwisho. Kwa hiyo kizazi alichokuwa anamaanisha ni kizazi cha wakati ule, lakini pia kizazi cha wakati ambapo Yesu atakuja mara ya pili. Sasa tuangalie kwa habari ya hoja ya kwanza, kizazi cha wakati ule. Je, kizazi cha wakati ule kilipita ama kilishuhudia uangamivu wa Yerusalemu? Ndipo tuje tuangalie hicho kizazi cha wakati ambapo Yesu atakuwa anakuja mara ya pili. Lakini kabla tujiulize hivi katika Biblia kizazi kinapotajwa kizazi ni miaka mingapi? Kizazi ni miaka mingapi? Tunaona katika kitabu cha Hesabu sura ya 32 mstari wa 11 mpaka wa 13. Hakika yangu hapana mtu mmoja katika wale waliotoka Misri tangu huyo aliyepata umri wa miaka 20 na zaidi atakayeiona hiyo nchi niliyomwapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo, kwa sababu hawakuniandama kwa moyo wote, ila Kalebu mwana wa Yefune Mkenizi na Yoshua mwana wa Nuni, kwa kuwa wao wamemwandama Bwana kwa moyo wote. Na hasira za Bwana ziliwaka juu ya Israeli, naye akawatembeza huku na huku jangwani muda wa miaka 40, hata kizazi hicho kizima Kilichokuwa kimefanya uovu machoni pa Bwana kikaisha angamia. Kwa hiyo tunaona kizazi kinaanza kuhesabika miaka 20. Na hapa Mungu anasema wote walioanza miaka 20 na kuendelea, hicho ni kizazi mpaka kitakapoangamia jangwani. Wale walio chini ya miaka 20 ndio walioingia nchi ya ahadi, ndio walioingia Kanaani. Na Joshua pamoja na Kalebu ambao walizidi miaka 20 kwa wakati ule, lakini waliruhusiwa kuingia kwa sababu wao katika wapelelezi 12 wao peke yao ndio walitoa taarifa iliyo njema yenye ushujaa wa kiimani. Lakini wale 10 walileta taharuki na hata manunguniko yakaja na watu wakamwasi Mungu. Na ndipo Mungu akaapa akasema wote kuanzia miaka 20 na kuendelea hawataingia nchi ya ahadi mpaka kizazi kitakapomalizika katika jangwa. Wale waliosema kwamba watoto wetu tukienda kule Kanaani wataangamia, Mungu akasema watoto wenu hao ambao ndio chini ya miaka 20 walikuwa wanahesabika ni watoto, ndio nitakaowaingiza katika hiyo nchi ya ahadi. Lakini ninyi mliozidi miaka 20 mtakufa jangwani. Nani leo nasemaje hapa? Hata kizazi hicho kizima kilichokuwa kimefanya uovu machoni pa Bwana kikaisha angamia. Aha. Kwa hiyo kizazi hicho kilichokuwa kimefanya uovu kikaangamia, hicho kizazi kiliangamia baada ya muda gani? Baada ya miaka 40. Kwa hiyo tunapata ushahidi ya kwamba kizazi hapo ni miaka 40. Kizazi ni miaka 40. Lakini angalia katika kitabu cha Zaburi sura ya 95 mstari wa 10 mpaka wa 11. Zaburi ya 95 mstari wa 10 mpaka 11 imeandikwa, miaka 40 nalihuzunika na kizazi kile. Neno linasema miaka 40 nalihuzunika na kizazi kile, nikasema hao ni watu waliopotoka mioyo, hawakuzijua njia zangu. Nikaapa kwa hasira yangu wasiingie rahani mwangu. Kizazi ni miaka 40. Ili tujue kwamba kweli kizazi ni miaka 40, tutakuja kuangalia hiyo kauli ya Yesu ya kwamba kizazi hiki hakitapita. Je, tangu Yesu anatamka yale mwaka wa 31, kama kizazi ni miaka 40, je, miaka 40 ilipita? Kama miaka 40 haikupita, Yerusalemu ikaangamizwa, basi ni kweli ya kwamba kizazi ni miaka 40. Na ni kweli Yesu anatoa tamko lile lilikuwa mwaka wa 31 AD, Yerusalemu iliangamizwa mwaka wa 70. Kutoka 31 mpaka 70 imepita miaka mingapi? Miaka 40 haikupita. Na ni kweli kile kizazi, wakati Yesu anatamka hukumu, kile kizazi kilishuhudia utimizwaji wa huo unabii. Yerusalemu ikaangamizwa. Kwa hiyo kizazi ni miaka 40. Kitendo cha Yesu kutoa tamko mwaka wa 31 AD, na kweli miaka 40 haikuvuka, na mwaka wa 70 Yerusalemu ikaangamizwa, kizazi ni miaka 40 kwa mujibu wa Biblia. Na ndio maana hata katika kanisa letu la Waadventista wa Sabato unaweza ukastaafu mtumishi kwa sababu umefikisha miaka 40 ya kazi, ama unaweza kustaafu kwa sababu ya umri. Kwa nini miaka 40? It's biblical. Hii ni kibiblia kabisa. Tunajua wazi kabisa kwamba kizazi ni miaka 40. Miaka 40 ya kufanya kazi kwako imeisha, imepita, manake wewe sasa utoke kije kizazi kingine. Kwa hiyo kizazi ni miaka 40. Hilo halina ubishi. Yesu alitoa tamko hilo mwaka wa 31 AD. Mwaka wa 70 kizazi kile hakikupita. Yerusalemu ikaangamizwa. Yerusalemu ikaangamizwa. Katika kitabu cha Luka sura ya 21 mstari wa 20 mpaka 22 neno linasema hivi: lakini hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi, ndipo jueni ya kwamba uharibifu wake umekaribia. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani, na walio katikati yake wakimbilie nje, na walio katika mashamba wasiuingie, kwa kuwa siku hizo ndizo za mapatilizo, ili yatimizwe yote yaliyoandikwa. Kwa Mungu, wakati Yesu anatoa tamko hilo, anatoa hukumu mwaka 31, siku za mapatilizo zilisubiri miaka 40 ya hicho kizazi. Kwa mwaka wa 70 ndio ulikuwa mwaka wa mapatilizo. Miaka 40 haikupita. Sasa tunafahamu hivi, katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 5 na wa 6 tunaona neno linatujulisha kwamba Katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 5 na wa 6, neno linasema hivi: usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Kwa hiyo Mungu anasema anapatiliza wana uovu wa baba zao kizazi cha tatu na cha nne cha wamchukiao, na anawarehemu maelfu elfu wampendao na wanaomtumikia. Sasa basi, mwaka wa 70 Jerusalemu kupatilizwa, wale walioshuhudia mapatilizo, maana yake walishiriki dhambi za baba zao, dhambi za wazazi wao? Jibu ni hapana. Roho ya Nabii inatupa ufafanuzi katika Pambano Kuu UPH 2023 ukurasa wa 20. Nabii anasema hivi: kulikuwa bado wengi miongoni mwa Wayahudi waliokuwa hawajui tabia na kazi ya Kristo, na watoto walikuwa hawajapata fursa na nuru ambayo wazazi wao walikuwa wameitupilia mbali. Kwa njia ya mahubiri ya mitume na washirika wao, Mungu angewezesha nuru kuwaangazia. Wangeweza kuruhusiwa kuona jinsi unabii ulivyokuwa umetimizwa. Watoto hawakuhukumiwa kwa dhambi za wazazi wao, bali wakati wakiwa na ujuzi na nuru yote iliyotolewa kwa wazazi wao, watoto walipokataa nuru ya nyongeza waliopewa wenyewe, walikuwa washirika wa dhambi za wazazi wao na walijaza kipimo cha uovu wao. Kwa hapa tunaelewa hiyo Kutoka 20 mstari wa 5 na wa 6, maana yake kilichomaanishwa hasa ni hiki: sio kwamba watoto wanashiriki dhambi za wazazi wao. Mungu atakachokifanya, anahakikisha ile nuru iliyokataliwa na wazazi aifunue kwa watoto, na kama watoto hao wataikataa hiyo nuru iliyofunuliwa kwa wazazi wao na nuru ya nyongeza iliyofunuliwa kwao, ndipo watakaposhiriki dhambi za wazazi wao. Na hivyo roho ile ile ya kuasi iliyowaongoza wazazi ndiyo inayowaongoza watoto, na hivyo watashuhudia mapatilizo hata kizazi cha tatu na cha nne cha wamchukiao. Sio kwamba mtoto anashiriki dhambi za mzazi wake hivi hivi tu, ni mpaka atakaposhiriki hatia ya mzazi wake ama ya wazazi wake kwa kuikataa nuru iliyofunuliwa kwa wazazi wake, ambayo nuru hiyo imefunuliwa kwake pia. Maana Mungu ni mhukumu wa haki, hawezi kumhukumu mtu kwa nuru ambayo hakumfunulia. Ni lazima nuru uliofunuliwa na Mungu ndiyo hiyo itakayokuhukumu, ndiyo itakayokuhukumu. Ushahidi zaidi katika Biblia, kitabu cha Ezekiel sura ya 18 mstari wa 19 mpaka 20 imeandikwa, lakini ninyi mwasema, kwani yule mwana asiuchukue uovu wa baba yake? Yule mwana atakapofanya yaliyo halali na haki na kuzishika amri zangu na kuzitenda, hakika ataishi. Yaani yule mtoto akipokea nuru iliyofunuliwa kwake, tofauti na nuru alivyoikataa baba yake, hatashiriki mapigo, hatashiriki mapatilizo, hatashiriki dhambi ya baba. Yeye baba atabeba dhambi yake na mtoto atakubaliwa kwa sababu ya ile nuru alivyoiishi, kwa kadri ilivyofunuliwa kwake. Ndivyo Ezekiel inavyotuambia. Biblia inaendelea kusema, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata uchukua uovu wa mwanawe. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Kwa hiyo mwaka wa 70 kile kizazi hakikuvuka miaka 40, unabii ukatimia, ikapatilizwa. Sio kwamba watoto walishiriki dhambi za wazazi wao, isipokuwa Mungu aliwatumia mitume wake na washirika wao wakahubiri habari ya Yesu kwamba ndiye Masihi, kwamba unabii ulitabiri habari za Yesu, lakini watoto nao wakaungana na makosa ya wazazi wakamkataa Yesu. Ndipo waliposhiriki mapatilizo, ndipo Mungu alipotimiza mapatilizo, kwa sababu alitoa nafasi kwa watoto nao wasikie wenyewe, wafunuliwe nuru. Walipokataa, kizazi kile kweli hakikupita. Mwaka wa 70 Yerusalemu ikapatilizwa.
Nabii anasema kwamba alipozungumza habari ya vitisho vya Yerusalemu kwa wakati ule, alikuwa anazungumza pia kwa vitisho vya siku za mwisho. Sasa vitisho vya siku ya mwisho vitakuwaje? Vitisho vya siku ya mwisho lazima tuangalie mapatilizo ya siku za mwisho yatakuwaje. Kwa hiyo hebu tusome katika kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari wa 3. Tuambie mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Tuambie mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Katika kueleza ndipo Yesu katika Mathayo sura ya 24:38 anasema kizazi hiki hakitapita. Kizazi hiki hakitapita. Sasa walipouliza nini dalili ya mambo hayo yatakuwa lini, waliongeza na swali lingine, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu anatoa jibu moja katika Mathayo 24:34, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia. Aha, kwa hiyo kizazi kile hakikupita, mwaka wa 70 Yerusalemu ukaangamizwa. Wakati huo huo Yesu anazungumza habari ya vitisho vya siku ya mwisho. Je, kizazi kipi cha wakati wa mwisho ambacho hakitapita hata umapatilizo ya wakati wa mwisho yatakaposhuhudiwa? Katika kitabu cha Pambano Kuu UPH 2023 ukurasa wa 27, UPH 2023 Pambano Kuu ukurasa wa 27, nabii anasema unabii wa Mwokozi kuhusu kumwagwa kwa hukumu juu ya Yerusalemu una utimizo mwingine ambao kwao ukiwa ule ulikuwa kivuli hafifu tu. Katika kile kilichoupata mji mteule tunaweza kuona uharibifu wa ulimwengu ambao umekataa rehema ya Mungu na kuikanyaga sheria yake. Kwa kumbe kuna mapatilizo yatakayokuja kwa ulimwengu huu uliokataa rehema na kuikanyaga sheria ya Mungu. Tunapoona vuguvugu la Jumapili linaendelea gizani na hata sasa linawekwa wazi hadharani, tujue kabisa kwamba ulimwengu umefikia mahali ambapo utashuhudia mapatilizo ya Mungu. Kwa nini? Wamekataa rehema. Kwa nini? Umeikanyaga sheria yake. Na Mungu hatatekeleza mapatilizo hayo kwa ulimwengu huu mpaka atakapotoa nafasi. Yani kile kizazi kitakachoshuhudia mapatilizo lazima kiwe kizazi kilichohubiriwa. Ndipo ile Mathayo 24 mstari wa 14 itakapotimia ya kwamba habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote kuwa ushuhuda, ndipo ule mwisho utakapokuja. Mwisho gani? Mapatilizo ya mwisho, na hatimaye Yesu aje mara ya pili. Na hicho ndicho kilio kikuu, na huo ndio ujumbe wa malaika watatu, onyo la mwisho kwa ulimwengu. Kwa hiyo hapo napo wale watakaokataa maonyo hayo na kuendelea kupokea alama ya mnyama watakuwa wameshiriki roho ile ile iliyoongoza wazazi wao enzi na enzi, tangu wakati huo kwa Adamu mpaka wakati wa mwisho walipokuwa wanakataa rehema za Mungu. Roho iliyowaongoza ni ile ile. Kwa hiyo watashuhudia mapatilizo ya Bwana. Kwa hiyo kutakuwa na mapatilizo ya wakati wa mwisho pia. Mapatilizo ya wakati wa mwisho. Sasa swali ni hili: mapatilizo ya wakati wa mwisho yatakuwaje? Yatatokea wakati gani? Roho ya unabii inatupa ufafanuzi katika kitabu cha Pambano Kuu UPH 2023 ukurasa wa 517. Pambano Kuu UPH 2023 ukurasa wa 517, nabii anasema hivi: wakati Kristo anapomaliza maombezi yake katika patakatifu, hasira isiyochanganywa na kitu inayotishia wale wanaomwabudu mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa yake, Ufunuo 14 mstari wa 9 na wa 10, itamwagwa. Mapigo juu ya Misri wakati Mungu alipokuwa karibu kuwaokoa Waisraeli yalifanana katika sifa na zile hukumu za kutisha kubwa zaidi zitakazoanguka juu ya ulimwengu mara tu kabla ya ukombozi wa mwisho wa watu wa Mungu. Kwa hiyo mapatilizo ya wakati wa mwisho kwa wale watakaokuwa wamekataa rehema na kuikanyaga sheria ya Bwana, wale watakaokuwa wamechagua kupokea alama ya mnyama, mapatilizo ya wakati wa mwisho yatakuja baada ya Yesu kumaliza huduma ya maombezi Patakatifu pa patakatifu, baada ya hukumu ya upelelezi kumalizika, baada ya kazi hiyo ya utakaso, kazi hiyo ya upatanisho mbinguni kumalizika, mlango wa rehema utafungwa, yatafuata mapigo saba ya mwisho. Mapigo saba haya ya mwisho yatakayokuja hayatachanganywa na rehema, na mapigo haya sasa ndiyo mapatilizo, ndiyo mapatilizo. Kumbuka Kutoka 20 mstari wa 5 na wa 6 kwamba napatiliza wana uovu wa baba zao kizazi cha tatu na cha nne. Lakini ukumbuke ya kwamba kwa mujibu wa Biblia kizazi ni miaka 40. Tuchunguze tukitafute kizazi cha wakati wa mwisho kitakachoshuhudia Yesu akija mawinguni, ni edha kuokolewa au kushuhudia mapatilizo. Ni kizazi kipi? Ni kizazi kipi? Kwa sababu roho ya unabii imetuambia Yesu atakapomaliza huduma ya maombezi katika patakatifu, ndipo ile hukumu itamwagwa, ndipo ulimwengu upatilizwe kwa sababu ya kuikataa rehema na kuikanyaga sheria yake. Sasa swali ni hili: Yesu alianza huduma ya maombezi, huduma ya patakatifu pa patakatifu mwaka gani? Biblia katika kutafsiri ule unabii mrefu wa miaka 2300 unatuleta mpaka mwaka 1844. Ndiyo Yesu alipoingia chumba cha patakatifu pa patakatifu, na ndiyo mwanzo wa hukumu. Na hukumu ilianza kwa wafu, itaendelea kwa muda mrefu. Itakapomalizika kwa wafu, itahamia kwa walio hai. Itakapohamia kwa walio hai, ambayo itakuwa muda mfupi kabla ya rehema kukoma na mapatilizo yaanze, hukumu kwa walio hai itaanza kwanza kwa Waadventista wa Sabato. Itakapomalizika kwa Waadventista wa Sabato, sheria ya Jumapili itatangazwa Marekani, na kisha sheria ya Jumapili itaenda kwa mataifa yote, na hatimaye onyo la mwisho kwa ulimwengu litatolewa. Yeyote atakayepokea alama ya mnyama atakunywa katika ghadhabu ya Mungu, atapokea mapatilizo. Sasa tunatafuta kujua hicho kizazi kitakachoshuhudia mapatilizo ni kizazi kipi? Kumbuka kizazi ni miaka 40. Sasa tutafute hiyo miaka 40 tangu Yesu ameanza huduma patakatifu pa patakatifu mwaka 1844 mpaka mwaka huu 2024, imepita miaka mingapi? Chukua 2024 toa 1844. Bila shaka utakubaliana nami, majibu utapata imepita miaka 180. Kumbuka kizazi ni miaka 40. Vizazi vingapi vimepita? Kumbuka neno linasema hata kizazi cha tatu na cha nne, ili tuone Biblia jinsi tunavyounganisha doti inavyokubaliana. Kizazi cha tatu na cha nne, hakuna kizazi cha tano. Kwa hiyo ni kizazi cha nne. Tunataka tuangalie sasa, miaka 180 imepita tangu Yesu ameanza huduma patakatifu pa patakatifu mbinguni mpaka mwaka huu 2024 imepita miaka 180. Je, kizazi ambacho ni miaka 40, je, vizazi vingapi vimepita mpaka sasa? Chukua miaka 180 ambayo tumeipata baada ya kuchukua mwaka 2024, tumetoa 1844, tujue tangu Yesu ameanza huduma ya maombezi patakatifu kwa patakatifu mbinguni imepita miaka mingapi? Tumepata miaka 180. Kizazi ni miaka 40. Kumbuka mafungu tuliyosoma. Kizazi ni miaka 40. Chukua 180 gawa kwa 40, utapata 4.5, 4.5. Kwa hiyo kizazi cha nne hakijapita. Neno linasema napatiliza wana uovu wa baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Aha. Watoto hawawezi kushiriki dhambi za wazazi wao mpaka nuru ambayo wazazi waliikataa itakapofunuliwa kwao na wao watakapoikataa. Mungu hawezi kupatiliza ulimwengu huu mpaka kizazi kitakachoshuhudia hayo mapatilizo kimepewa onyo la mwisho, ili wale ili watakapokataa wawe wameshiriki dhambi ama wameshiriki kukataa ukweli kama wazazi wao walivyokataa tangu enzi na enzi, kwa sababu roho inayoongoza watu kumwasi Mungu ni ile ile inayoongozwa na Shetani. Kwa hiyo kizazi hicho cha mwisho kitakapokataa hiyo nuru, Ndipo mapatilizo yatakapokuja. Kizazi ni miaka 40. Miaka 180 tangu Yesu alipoanza huduma patakatifu patakatifu mwaka 1844 mpaka mwaka 2024 ni miaka 180. Tukigawa kwa 40, kwa maana ya kizazi ni miaka 40, tunapata 4.5, haijafika 5. Na kwa sababu kizazi hakivuki kwenda 5, ni mwisho wa kizazi cha 4. Tafsiri yake ni kwamba mwaka huu 2024 haitapita miaka mingi, Yesu atatokea mawinguni. Na ni lazima matukio yale ya kinabii lazima yatimie mbele ya macho yetu katika wakati huu tuliopo. Na ndio maana ninaona harakati za Jumapili Marekani zimeshika kasi, zimepamba moto. Umoja wa Mataifa kila kitu kiko wazi. Umoja wa Ulaya wameweka mambo wazi, Marekani wameweka mambo wazi. Ni watu wa Mungu tu ndio ambao hawajajiandaa. No, neno linatuambia tuwaambie watu wapi tumefika katika unabii na tunapaswa kufanya nini. Huu ndio wakati wa kupaza sauti kwa mlio maalum na kuonya watu na kuamsha watu. Kwa hiyo kizazi hiki kilichopo sasa hakitapita. Kwa Yesu aliposema wakati ule kwamba katika Mathayo 24:34 kizazi hiki hakitapita, alimaanisha kizazi kile kilichokuwa kinasikia anapotoa hukumu, na alitamka hukumu mwaka wa 31 AD. Miaka 40 haikupita, maana kizazi ni miaka 40. Mwaka wa 70 Yerusalemu ikapatilizwa. Nabii anasemaje? Nabii anasema mapatilizo kwa Yerusalemu yalikuwa ni kivuli tu hafifu tu, lakini kuna mapatilizo makubwa ya wakati wa mwisho. Tunatafuta kuona, je, wakati wa mwisho kizazi kitakachoshuhudia mapatilizo ni kizazi gani? Ni kizazi tulichopo sasa. Ni kizazi tulichopo sasa. Ni kizazi tulichopo sasa. Kwa hiyo Mathayo 24:34 iko validi kwa sasa. Tunapoleta kwenye application yake iko validi kwa sasa. Ni kana kwamba Yesu anazungumza na kizazi hiki, kwa wote walio hai mwaka 2024 wanaosikia haya, kama vile wewe ulivyopata nafasi ya kusikia na kutazama haya. Anazungumza na kizazi hiki, hakitapita, kwa sababu ameahidi atapatiliza Bwana uovu wa baba zao tangu kizazi cha tatu na cha nne cha wamchukiao. Hakuna kizazi cha tano. Tukiitafuta hiyo miaka tangu Yesu ameanza ile huduma ya maombezi na kuanza kwa hukumu, ni miaka 180 tu imepita mpaka sasa. Na tukitafuta kwa kuwa kizazi ni miaka 40, tukigawa 180 kwa 40 tunapata 4.5. Kwa hiyo kizazi hiki hakitapita kwa sababu haitavuka kwenda kizazi cha tano. Ujue hakika ya kwamba Yesu amekaribia sana kurudi. Kizazi hiki hakitapita. Na mapatilizo hayo ni pale mlango wa rehema utakapofungwa. Tafsiri yake ni kwamba mlango wa rehema wa jumla nao tumekaribia sana kuufikia. Na maana yake ni nini? Yako matukio yanayoshikamana na kufungwa kwa mlango wa rehema. Tukio la kwanza, hukumu kwa walio hai. Itakapomalizika hukumu kwa wafu, itakuja hukumu kwa walio hai. Ikimalizika hukumu kwa walio hai, na ambayo itaanza kwa Waadventista wa Sabato, mlango wa rehema utafungwa kwa Wasabato, mlango wa rehema utafunguliwa kwa wasio wa Sabato. Kipimo chao cha hao walio nje ni Jumapili itakapotangazwa. Sheria ya Jumapili itakapotangazwa, Marekani itafuata sheria ya Jumapili kutangazwa ulimwengu mzima. Ndipo sasa ujumbe wa onyo la mwisho kwa ulimwengu utakapofuata. Ujumbe wa onyo la mwisho kwa ulimwengu utakapofuatia, muda wake ukikoma, maana yake rehema imekoma. Wakazi wa dunia watakaokuwa wamekataa rehema, watakaokuwa wameikanyaga sheria ya Mungu, yaani wamepokea alama ya mnyama, watashuhudia hayo mapatilizo. Sio tena mapatilizo ya Yerusalemu, mapatilizo ya wakati wa mwisho. Kwa namna gani? Mlango wa rehema utakapofungwa kwa wote, atakaposema mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mchafu azidi kuwa mchafu, mtakatifu azidi kuwa mtakatifu. Mapigo saba yatafuata. Mapigo saba ndiyo mapatilizo ya Mungu. Mungu atapatiliza. Mapigo hayo hayatachanganywa na rehema. Kwa hiyo wapendwa wa Mwenyezi Mungu, ninatumia nafasi hii tu kama mjumbe, kama mtumwa wa Mwenyezi Mungu kupaza sauti yangu nikiwaambia mahali tulipofika katika kalenda ya kinabii, katika unabii, tumefika wakati wa mwisho, na matukio yale makubwa ya kinabii tuliyokuwa tukijifunza zamani yatatimia mbele ya macho yetu. Na hivyo Yesu amekaribia kurudi. Nini tunapaswa kufanya sasa? Huu ndio wakati wa kuamka katika usingizi wetu wa kiroho. Huu ndio wakati wa kuacha mambo ya giza.
Huu ndio wakati wa kutubu na kuungama dhambi. Huu ndio wakati wa kuacha mambo yote machafu, anasa zote. Huu ni wakati wa kumtafuta Mungu kwa bidii kuliko wakati wowote. Huu ndio wakati wa kusoma Biblia kuliko wakati wowote. Huu ndio wakati wa kusoma roho ya unabii kuliko wakati wowote. Huu ndio wakati wa kuomba Roho Mtakatifu kuliko wakati wowote. Hayo ndio maandalizi ya kiroho tunayopaswa kuyafanya, lakini kuna maandalizi mengine. Tunapojua kuna tatizo la kutokuuza na kutokununua liko mbele yetu, maana yake ni kwamba tunapaswa kumuuliza Mungu, kama kitabu cha Mashauri juu ya Wakili kinavyotushauri ama kilivyotushauri. Tunapaswa kumuuliza Roho Mtakatifu namna ya kupunguza mali tulizo nazo. Huu sio wakati wa kuongeza mali. Huu sio wakati wa kujilimbikizia mali. Huu sio wakati wa kufanya ufisadi. Huu sio wakati wa kula rushwa. Huu sio wakati wa kudhulumu yatima, wajane na masikini. Huu sio wakati wa kuonea watu. Huu ni wakati wa kumtafuta Mungu na kutenda haki. Huu ni wakati wa kumtafuta Roho Mtakatifu. Huu sio wakati wa kujilimbikizia mali. Tumuulize Roho Mtakatifu wajibu wetu ni nini? Tupunguze mali. Tatizo la kutokuuza na kutokununua litakuwa kubwa huko mbeleni. Huu ndio wakati wa kuamka, na ujumbe huu ukuamshe, na ujumbe huu ukusaidie kuelewa wewe mtu wa Mungu wapi umefika na unapaswa kufanya nini. Je, hakuna wana wa Isakari leo wenye akili za kuzijua nyakati na kuambia Israeli nini anachopaswa kutenda? Ni Mambo ya Nyakati wa Kwanza 12:32 wametaja wana wa Isakari. Wana wa Isakari wa nyakati za mwisho ni akina nani? Fuatilia masomo haya, utagundua ya kwamba tunatimiza tu unabii. Yumkini hata sisi tukawa ni wana wa Isakari wa nyakati hizi. Tumetumwa tu na Mungu kutoa onyo, tukiwaambia watu wapi tumefika katika historia ya unabii na tunapaswa kufanya nini. Mungu na akusaidie, Mungu na akutie shime, na ninakutakia neema ya Bwana iwe juu yako, na Mungu akuangazie nuru ya uso wake, kwa jina la Yesu, amina. Na kabla tujahitimisha somo letu, ninakualika tuombe. Lakini kwanza niseme hivi, sambaza masomo haya yawafikie wengi. Kama una swali, una hoja, una jambo, tafadhali kwenye comment section weka mawazo yako, nasi tutarespondi, tutatoa majibu kwa kadri Mungu atakavyotuwezesha. Huu ni wito wa Bwana, tafadhali zingatia. Mungu akubariki. Na sasa tuombe. Baba mwema, tunakushukuru kwa mafunuo ya ukweli wako. Tusaidie tusishiriki dhambi za wazazi wetu tangu enzi na enzi, tutakaposhiriki roho ile ile ya kuikataa nuru yako. Badala yake, nuru kidogo itakayofunuliwa kwetu tuifanyie kazi, tuishi kwa hiyo, ndipo nuru kubwa zaidi itakapofunuliwa kwetu. Baba mwema, tujaze kwa Roho Mtakatifu. Mbariki mtumishi wako anaendelea kusikia na kufuatilia na kutazama. Neema yako yatosha kwa kila hitaji. Kwa jina la Yesu, amina. Mungu akubariki. Asante kwa kutusikiliza.